Naam, hello wapenzi watazamaji, naitwa Sushma Hamadi Musa kutoka Upendo Record Media na leo tuna taarifa kutoka nchini China. Kampuni ya BGI ya China ambayo ni mojawapo ya makampuni makubwa zaidi ulimwenguni kwenye masuala ya genetic, Jumapili imesema kwamba kamwe haiwezi kuhusika kwenye ukiukaji wa haki za kibinadamu baada ya Marekani kudai kwamba baadhi ya vitengo vyake kuchangia kwenye ujasusi wa China. Vitengo vitatu vya BGI ni miongoni mwa makampuni ya China yaliyoorodheshwa wiki iliyopita na Marekani kwamba yanazuia ukaguzi wa kiteknolojia wa Marekani kwa misingi ya kiusalama au haki za kibinadamu. Wizara ya Biashara ya Marekani imeangazia hatari iliyopo kutoka kwa teknolojia ya BGI katika kuchangia ujasusi wa China. Wanaharakati wa haki za kibinadamu wamesema kwamba Beijing inajaribu kubuni mtandao wenye taarifa za kijenetic kutoka kwa Waislamu pamoja na makundi mengine ya walio wachache nchini China. Serikali ya China Ijumaa wiki iliyopita ililalamikia Washington kwa kulenga kampuni yake bila sababu. BGI yenye makao yake makuu kwenye mji wa kusini mwa China Shenzhen imesema kwamba inajishughulisha kwenye masuala ya huduma za kijamii na kisayansi pekee. Na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari iliyotufikia hapa mezani kwetu Upendo Records Media, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika fanpage zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Tukutane hapo kesho wakati kama huu.